Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha mwisho cha Saba Saba na PPR. Jina langu naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Leo ndio kipindi cha mwisho cha maonyesho ya Saba Saba na PPR. Kipindi hiki kimedhaminiwa na kampuni kubwa kabisa ya mafuta nchini Tanzania, kampuni ya Total. Kwa hiyo kabla tujaanza kipindi chetu, hebu tuwasikilize kwanza wadhamini wetu. Tunaendelea na kipindi hiki cha Saba Saba na PPR, ikiwa leo ndio kipindi cha mwisho na ndio siku ya mwisho wa maonyesho, na tunatembelea mabanda ya washindi. Moja ya mabanda ya washindi ni mfuko wa fidia wafanyakazi WCF. Una moja ya banda zuri kabisa ndani ya maonyesho haya. Hebu tuingize ndani ya banda la WCF hapo ndani muweze kuona wametuletea nini. Ukiingia tu ndani ya banda hili unakuta idara ya mapokezi, na kiukweli ni mabanda machache sana ndani ya viwanja vya Saba Saba na maua mazuri kama haya. Unaweza ukayaona haya mabanda. Na dada, samani, jina unaitwa nani?
Naitwa Sarah Ruben.
Sarah Ruben. Banda hili mbona banda zuri namna iliko kama ofisi, na huku ni Saba Saba.
Karibu sana. Hapa ni ofisi ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Tumekuja kutoa huduma zote tunazozitoa ofisini. Yeah, karibu sana.
Jamani, basi tuwaingize ndani muweze kuzisikia hizo huduma za WCF. Tumeingia sasa ndani ya banda hili la WCF na tunapokelewa na kitengo cha kwanza, atajitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Dr. Matilda Rusibamayila, ni afisa tathmini wa mfuko wa fidia wafanyakazi. Tuko chini ya idara ya tathmini ambayo ni idara mojawapo kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Sisi kazi yetu hasa tunachofanya ni kufanya tathmini iwapo mtu anapata magonjwa au anapata ajali inayotokana na kazi. Sisi tunakuja kufanya tathmini ya ulemavu, kwamba ni ulemavu wa muda wa kudumu, na kupigia mahesabu yale mafao yake.
Mimi kwa majina naitwa Irene Mungure, ni mwanasheria katika kitengo cha sheria. Sisi kazi yetu kubwa ni kupendekeza endapo kuna marekebisho ya sheria ili wateja wetu waweze kupata huduma mbalimbali, lakini vile vile tunatoa ushauri kwenye masuala mbalimbali na tunafanya pia marejeo endapo wateja wetu au wanufaika wetu wanapokuwa hawajaridhika na maamuzi ya mkurugenzi mkuu, tunafanya marejeo kupitia kitengo cha sheria. Ni hayo tu.
Niko idara ya mafao. Kuna ofisa atajitambulisha jina lake na kutueleza kidogo kuhusiana na mafao, alafu tunakwenda madai.
Asante sana ndugu Pasco. Kwa upande wetu sisi nitazungumzia mafao yanayotolewa na mfuko kwa ujumla. Tunayo mafao ya muda mfupi na muda mrefu, lakini nitataja yote kwa ujumla. Kwanza kabisa, mfanyakazi anapoumia kazini au anapopata magonjwa yanayotokana na kazi, yapo mafao kadha wa kadha anayopata. La kwanza ni huduma ya matibabu, tutatakiwa tumtibie aweze kupona kabisa, au kama atakuwa amepata ulemavu then atakwenda kupata fidia ulemavu. Lakini fao la pili tunao fidia ulemavu wa muda mfupi, huu ni ule ambao usiozidi miezi 24. Lakini tunao fidia ya ulemavu wa kudumu ambao hii sasa ni malipo ya ulemavu wa kudumu. Anakuwa amepata ulemavu, kwa mfano amevunjika mkono, amevunjika miguu, na kwa mujibu wa sheria yetu sisi mafao yanafikia hadi 70% ya mshahara wa mfanyakazi. Kama mfanyakazi amepata ulemavu 100%, basi analipwa 70% ya mshahara wake kuanzia pale alipoumia mpaka atakapofariki. Lakini tunao malipo kwa anayemhudumia mgonjwa. Inatokea mtu amepata ajali au amepata ugonjwa lakini hajiwezi kabisa, lakini anatakiwa awepo mtu wa kumwangalia masaa 24. Labda mtu huyu hawezi kufanya shughuli za msingi, kuoga, kupika, kula na kadhalika. Basi mtu huyu naye kuna malipo tunayomlipa. Lakini kuna malipo kwa wategemezi. Endapo mfanyakazi akifariki kutokana na ajali kazini au magonjwa yanayotokana na kazi, basi wale wategemezi wake, mjane au mgane, lakini watoto na mtegemezi mwingine yoyote yule. Lakini sambamba na hapo, endapo mfanyakazi akifariki, kuna fao la mwisho kabisa ambalo tunasema ni msaada wa rambirambi. Hii anapewa familia ya wafanyakazi ambaye amefariki kwa ajili ya kujikimu na kwa ajili ya shughuli zile za mazishi. Lakini pia tunao huduma ya utengamao au masuala ya ukarabati na ushauri na saa. Mtu anapopata ajali Au anapopata magonjwa yanayotokana na kazi, mtu huyu anahitaji zile huduma. Mara nyingi sana hizi huduma ni ghali sana na kadhalika, lakini vitu vyote hivi sisi kama mfuko tunavitoa kama mafao. Kwa hiyo yako mafao almost ya aina 7 tunayotoa. Na pengine unaweza ukaangalia hapo mwanzo mafao haya yalikuwa hayapo. Huko awali ulikuwa ukipewa tu, ukipata ulemavu ukipewa kile kiasi cha pesa tu kidogo basi. Lakini sasa hivi kutokana na uwepo wa mfuko, basi mfuko unaweza ukatoa mafao yote hayo.
Na baada ya mafao, kiukweli mfuko unatoa mafao mazuri sana, na tunakuja upande wa usajili. Atanitambulisha jina.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa John James, niko upande wa usajili na taarifa. Actually kwa huduma ambazo tunaendelea kuzitoa, tunatoa fursa pia ya waajiri mbalimbali waweze kujisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, na kwa urahisi zaidi sasa hivi tunatoa huduma za kwa njia ya mtandao, kwa maana haina mlazimu mtu ambaye yupo mkoa mbali zaidi kuweza kujisajili kwa njia ya mtandao yeye mwenyewe pasipo kufunga safari kutoka huko aliko aje WCF. Kwa hiyo sasa hivi huduma zimerahisishwa zaidi kwamba akiwa ofisini pale pale anaweza akajisajili kwa kutumia tovuti yetu. Lakini pia huduma ya mtandao inarahisisha zaidi kwa waajiri kufuatilia michango yao kwa wakati, kwa maana hana haja ya kuja kufuatilia ofisini, lakini ana uwezo wa kuingia kwenye mtandao akapata kumbukumbu zake zote. Ukiachana na hilo, pia tumesogeza huduma nyingine ambayo ni ya njia ya kujisajili zile kesi kwa njia ya mtandao pia, badala ya kujaza fomu kwa njia ya manual, sasa hivi unaweza ukajaza fomu ukiwa kwenye mtandao na ukawasilisha na tukazipata kwa wakati. Hivyo mawasiliano ya sisi na mteja yanakuwa ya papo kwa papo. Asante sana.
Watazamaji, tunaendelea na kile kipindi maalum cha kusherekea ushindi na mabanda ya washindi. Miongoni mwa mabanda yaliyoshinda ni pamoja na banda la mfuko wa wafanyakazi WCF, na kwenye banda hili na ofisa wa WCF atajitambulisha jina na kusema WCF nini na humu ndani wametuletea nini. Shika.
Karibuni. Hapa ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Tunawakaribisha sana mfuko wa fidia kwa wafanyakazi au WCF, Workers Compensation Fund. Tunawakaribisha, na sisi kama watoa huduma kwa jamii leo tuna furaha kwamba tumekuwa washindi wa kwanza. Nisiseme mengi sana, mengi yatasemwa na mkurugenzi mkuu, lakini kabla hatujaenda kwake, kwanza nilikuwa napenda tuwaone wenzangu, wafanyakazi wenzangu. Naomba niwaambie hip hip. Hip hip. Hip hip. Kama mnavyoona tumefurahi sana, tuna furaha sana. Karibuni. Kabla tuendelee kusema mengi, mkurugenzi mkuu wetu yuko hapa, Bwana Masha Mshomba, tunaomba naye aongee kidogo.
Watazamaji, si wengi ambao wanafahamu sana kuhusu mfuko huu wa fidia wafanyakazi WCF, lakini huu ni mfuko mpya. Lakini pamoja na upya wake, ndani ya maonyesho ya Saba Saba 44 umechukua zawadi ya kwanza. Tuna mkurugenzi mkuu wa mfuko huu wa WCF Bwana Masha Mshomba. Hebu Masha, tueleze kidogo kwanza, nini siri ya ushindi wa WCF, mfuko mpya kabisa, alafu mnaanza kuishinda mifuko mikongo mnaibwaga chini?
Nashukuru sana Pasco. Nashukuru sana Pasco. Kama ulivyosema mwaka huu tumekuwa wa kwanza. Lakini kwetu sisi haikuja kama jambo la ajabu sana, lakini kwa sababu kama utakumbuka mwaka jana tulikuwa washindi wa pili. Na tulijua kwa kweli kwamba tunakwenda kwenye njia sahihi, kwa sababu sisi wote katika mfuko tumejiunga kama timu na nia yetu kwa kweli ni kuboresha huduma kwa mteja ambaye tunamhudumia. Na hilo tumelifanikisha sana, kwa sababu tunavyozungumza sasa hivi hapa huduma zetu zote tunazitoa kwa kweli kwa njia rahisi kabisa, kwa njia ya mtandao. Na wengi hasa wale waliotembelea banda letu na ambao wamepata nafasi ya kuhudumiwa na sisi katika mfuko wamekuwa wakifurahia sana jambo hilo. Ule urasimu wa kuchukua muda mwingi katika kufuatilia mafao ya fidia haupo tena, kwa sababu kuanzia katika swala la kujisajili katika mfuko, swala la kuchangia michango, swala la kutoa taarifa pale ambapo ajali au magonjwa yanatokea, yote haya yanafanyika kwa njia ya mtandao. Hata swala la uchakataji wa malipo na lenyewe linafanyika kwa mtandao. Kwa hiyo tumeboresha mno huduma zetu. Na niseme tu kwamba kwa kweli kwa kiasi kubwa tumeunga mkono sana serikali yetu ya awamu ya 5 chini ya Dr.
John Pombe Joseph Magufuli katika swala hili, kwa sababu ni azma ya serikali pia kuona kwamba taasisi zake zote zinatumia mtandao ili kuboresha huduma zake. Na ninapozungumza sasa hivi, kama nilivyosema awali, ni kwamba katika mchango kwa mfano tumeshajiunga na ule mtandao wa serikali maarufu kama GPG, ambapo sasa kupitia mtandao huo wanachama wetu wote wanatuchangia kwa njia nini ya mtandao. Na kama nilivyosema, huduma zote nyingine ziko katika njia ya mtandao. Na niseme tu kwamba sisi kama mfuko wa fidia huko mbele tuendako, tumejizatiti ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuonyesha ubora wetu huu, si tu katika sekta ya hifadhi ya jamii nchini, lakini hata katika nchi nyingine. Nikufahamishe tu kwamba ile vision yetu ni kuwa mfano wa kuigwa, hasa katika masuala ya huduma hapa Tanzania, lakini pia Afrika nzima. Na ushindi huu ni hatua moja ya kuelekea huko. Kwa hiyo tunafurahi sana Pasco kwa ujumla, na tunakukaribisha sana upate huduma zetu ndani ya WCF.
Watazamaji, viongozi vijana kama hawa wanaoendesha mashirika ya umma ya kisasa kama Mshomba ni watu ambao hawamwangushi Mheshimiwa Rais kuwapa madaraka vijana. Mnaona kazi nzuri inayofanywa na WCF, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Una wito gani labda sasa kwa wadau wa WCF kufuatia kazi yenu nzuri? Wito kwa wadau wenu wafanye nini ili mambo yazidi kupaa juu na juu juu zaidi?
Asante sana Pasco. Wito mmoja ni wao hasa waajiri kutuunga mkono kwa kuhakikisha kwamba wanaleta michango yao bila kukosa kwa wakati. Lakini pia pale wanapopata ajali au magonjwa, basi wasisite kutumia huduma zetu hasa za mtandao ili kurahisisha jambo zima la huduma kwa ujumla. Na niwape habari ya furaha kwamba ulipaji wa mafao katika mfuko unakwenda kwa kasi sana. Katika mwaka huu wa fedha uliokwisha tarehe 30 mwezi wa 6 2020, tunatarajia sasa tukikamilisha mahesabu yetu yote kabisa tutaweza kulipa fidia takriban zaidi ya bilioni 8.5. Na hayo ni maendeleo makubwa mno ukilinganisha na ule mwaka wa kwanza tulioanza 2015-16 ambapo tulilipa mafao takriban bilioni 1.5 tu. Na kwa mujibu wa makadirio ya mbele, mafao hayo yataongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Na sio tu hilo, tunaongeza pia mchango wetu katika taifa kwa kulipa kodi. Kwa ujumla wake sasa hivi tayari tumekwisha lipa kodi zaidi ya shilingi bilioni 25. Na hilo lote limechangia katika maendeleo ambayo sasa hivi unaona taifa letu linayashuhudia. Ukiacha hilo, tumesaidia sana vile vile katika kupaisha uchumi wetu wa viwanda, kwa sababu tumehudumia sana wafanyakazi ambao wamekuwa wakiumia wakiwa kazini au kuugua wakiwa kazini, kwa kuwapa tiba, lakini pia kuwapa huduma za utengemao, na wote hawa wameweza kurudi kazini na kuendelea. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaongeza tija, tunaongeza uzalishaji viwandani, lakini pia tunachangia pia katika kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo tuko vizuri na tuna imani kabisa kwamba tutakuwa na mchango mkubwa zaidi na zaidi katika maendeleo ya taifa hili.
Basi jamani, kwa nyinyi wafanyakazi ambao mnaangalia kipindi hiki, mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi ni kama bima kwa nyinyi mnaofanya kazi ukipata tatizo lolote kazini. Sasa wako baadhi ya waajiri bado hawajajiunga na mfuko. Ina maana kwamba nyinyi wafanyakazi mnaofanya kazi kwa waajiri ambao hawajajiunga kuchangia mfuko wa WCF, ina maana mna risk kazi zenu na maisha yenu kwenye hizo ofisi zenu. Muulize bosi wenu, muulize mwajiri wako, umejiunga na WCF, kwa nini hujajiunga? Likitokea lolote hapa, nani atatufidia? Angalia WCF wanaofanya kazi nzuri. Kwa nyinyi wafanyakazi sasa ndio muwe changamoto ya kuwapa changamoto waajiri wenu kuwasilisha michango kwa wakati, na wale ambao hamjajiunga na WCF mjiunge, na hata sisi PPR tutajiunga.
Namba 12 ni Energy and Mineral Exhibitors. Mshindi namba 3 ni EWURA. Mshindi namba 2 TANESCO. Na mshindi namba 1 ni Mining Commission, Tume ya Madini.
Hawa jamaa
Namba 13 Machine Equipment Manufacturing and Engineering Exhibitors. Mshindi namba 3 ni Mechi Film Builder Limited.
Watazamaji, naendelea na kipindi hiki cha kuzungumza na washindi. Tuna mshindi wa mabanda ya mambo ya madini, atajitambulisha.
Naitwa Profesa Shukrani Manya, katibu mtendaji wa Tume ya Madini.
Hebu tuambie ushindi wa Tume ya Madini una maana gani kwa tume yako?
Kwa kweli kwa taasisi yetu pamoja na watu wote tuliokuwa nao katika maonyesho ya Saba Saba inatupatia kuendelea kujituma, kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kwamba sekta ya madini inaendelea kuchangia katika ukuaji wa kati wa nchi ya Tanzania.
Kategori namba 14, Insurance and Social Scheme Exhibitors. Mshindi namba 3 ni National Insurance Company Corporation Limited, NIC. Mshindi namba 2 Tanzania Insurance Regulatory, TIRA. Na mshindi namba 1 ni Workers Compensation Fund, WCF.
Basi watazamaji, tutawapitisha banda hilo la Tume ya Madini kuona kilichowapatia ushindi. Sasa ndo tumeingia ndani ya banda hili ya Tume ya Madini na kuangalia kilichofanya jamaa wakashinda. Ndani ya banda hili kuna shirika la madini la taifa STAMICO. Mbele ya banda la shirika la madini la taifa STAMICO mnaweza mkaona aina mbalimbali za madini ndani ya meza yao, lakini pia kuna hiyo tume yenyewe ya madini ambayo mnaiona kwa pale nyuma. Alafu huku ndani pia kuna baadhi ya wadau wa madini. Baadhi ya wadau wa madini mnaweza mkaona hapa kuna madini ya vito, hapa kuna madini mbalimbali, hapa kuna vitu vinavyotokana na madini na kuna mitambo pia mambo ya madini. Lakini pia baadhi ya wadau muhimu wa madini wameletwa wakiweko Barrick. Nyinyi ni Barrick?
Sisi ni Twiga.
Yes, Twiga. Hebu naomba mtaje majina kwa sababu hii ni kampuni yetu mpya kabisa. Majina.
Naitwa Neema Ndosi, natokea Twiga Minerals Corporation Limited. Mimi ni assistant wa country manager.
Naitwa Bonifasia Mlenga, natokea Twiga Mineral Corporation, niko upande wa HR.
Naitwa Isaac David, natokea Twiga Corporation, ni mtaalamu wa kodi.
Jamani, habari njema. Si mmeona jamaa bwana, mpaka maonyesho sasa wanashiriki. Enzi hizo wakiwa na lile jina kubwa walikuwa washiriki sana. Sasa hii imekuwa ni kampuni yetu jamani ya Kitanzania. Jamani, hongereni sana. Na ninaona mna ushindi. Watazamaji, nimeingia ndani ya banda lenyewe ya Tume ya Madini na nina katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Mheshimiwa katibu mtendaji, tumeingia kwenye banda lako. Nini unadhani kimesababisha nyinyi mkashinda?
Yaani kama unavyowaona hawa waliokuwa wanafanya exhibitions, ndio? Kwanza wamependeza. Alafu pili ni wachapakazi. Sio tu kwenye maonesho hapa, hata kule ofisini. Lakini pia walipokuwa wanaongea na wateja, wanatabasamu, wanajua wanachokionyesha. Kwa hiyo kwa kweli vyote hivyo mimi nadhani ndio vimepelekea kupata kombe hili. Nidhamu ya kazi.
Na kupitia mambo ya madini, kazi nzuri anayoifanya jemedari wetu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa mfano mdogo mzuri, kuweka tu ule uzio wa Mererani, zimepatikana Tanzanite mbili kubwa mna mfano, na kuna bilionea wa Kimasai nimeambiwa iliteremka hapa juzi. Kusingekuwa na uzio jamani, hayo mawe yangetoka kimya kimya na kupenya, yanakuja kukutwa sokoni. Sasa hivi tumeyanunua wenyewe. Jamani, hongereni sana. Asante sana. Haya, jipongezeni wenyewe na zawadi. Jamani, mtu wa mwisho naomba kumuona boss. Pia leo kwenye siku ya mwisho hapa Saba Saba nimekutana na Mtanzania, ana kitabu kimeandikwa Who's Who in Tanzania. Atanitambulisha jina. Bwana, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Alfred Kinswaga, mtendaji mkuu wa hili jarida la Who is Who Tanzania.
Sasa hebu tuambie hii Who is Who in Tanzania ni nini? Hili jarida ni la nini na kwa nini watu walinunue?
Jarida hili lengo lake ni kuitangaza Tanzania ndani na nje ya nchi. Who is Who Tanzania ni kwamba nani yuko wapi na anafanya nini, hasa kuhusiana na masuala ya kiuongozi katika nchi, masuala ya kiuchumi na masuala ya kijamii.
Wapenzi watazamaji, hii Who is Who, yani kwa lugha ya Kiswahili nani ni nani Tanzania. Sasa ndani ya Who is Who utakuta kila mtu unayomtafuta Tanzania humu ndani yupo. Kwa kifupi kuna wakina nani na nani ndani ya Who is Who.
Kwa kifupi ni kwamba kuna viongozi wote wa serikali mbili za Tanzania, za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Zanzibar, na serikali ya Zanzibar. Halafu pia kuna mabunge yote ya Bunge la Jamhuri ya Muungano na Bunge la Zanzibar. Halafu na tatu mwisho kabisa mahakama nayo ipo humu ndani Ambako tuna orodha ya majaji wakuu wote wa Tanzania.
Sasa ili kutokea kwenye jarida Who and Who, Who is Who, wasiliana na Bwana Kusaga. Tutakupata wapi bwana?
Mimi niko Hugo House. Namba zangu za simu ni 0754 678 702.
Hakikisha kampuni yako inatangaza kwenye Who is Who ili ujulikane na wewe upo kwenye jarida linalofuatia la Who's Who. Pascal Mayalla ndani ya nyumba na kampuni ya PPR itakuwa ndani ya Who's Who in Tanzania. Je, wewe unasubiri nini? Mgeni rasmi ndio huyu anakuja.
Haya, asante sana eh. Nimefurahi kuwaona.
Shikamoo mheshimiwa mama.
Mara naam.
Kwa neno moja tu, vile vikwazo vya biashara kati ya bara na Zanzibar vimepungua kwa sasa hivi, na hotuba yako ilikuwa nzuri sana.
Naweza kusema vimepungua, vipo kwa kiasi, lakini vimepungua sana, na tumegundua baadhi ya sababu na changamoto, kwa hiyo zinafanywa kazi. Kwa mfano, wakati ule kwa masuala ya kuwa na zile taasisi za viwango zinazokubaliana, sasa hivi TBS kwa sababu imeongezewa majukumu na ZBS karibu watafunga mkataba mwingine kwa sababu TBS wana majukumu makubwa zaidi. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Lakini jingine ambalo tumeliona kwamba katika hasa bidhaa za kilimo na mifugo, kule bado tunatakiwa tuwe na zile laboratory za kuweza kutoa uhakika wa vile viwango vitakiwa na nini. Kwa hiyo tunazungumza na tunataka kupitia katika ile sekta ya kilimo kuona kiasi gani tunaweza, kwa mfano kwa zamani kuku, mayai na nini yakitusumbua sumbua, lakini sehemu kubwa tumeweza kupunguza. Yapo, lakini tunafanyia kazi.
Asante sana. Tunaye Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Katibu Mkuu, maonyesho leo ndio yamemalizika na yamemalizika salamu, na lipi la kuzungumza kwa kifupi tu?
Kwa kifupi tu mimi nishukuru sana kwamba maonesho haya yameisha na yamekamilika vizuri. Niseme kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa kibali kwamba maonesho haya yafanyike amid hali ya COVID iliyokuwa mwanzoni. Lakini tunashukuru sana, yameenda vizuri, hakuna kesi yoyote ambayo inahusika na COVID. Watu wamefurika kushuhudia yaliyokuwa yanaendelea hapa. Tumepata waoneshaji wengi, tumepata washiriki wengi waliokuja, tumepata sponsors wengi ambao waliamua kusponsor maonesho haya. Kwa hiyo tuna furaha sana kwamba maonesho haya ya 44 ya kibiashara ya Dar es Salaam ya kimataifa yamefanyika vizuri. Tunawakaribisha wananchi wote kwenye maonesho ambayo tunataka kuyafanya Disemba, ambayo yatakuwa ni maonesho juu ya viwanda. Lakini pia tunawakaribisha tena kwa maandalizi, kwa sababu mwisho wa maonesho haya ni mwanzo wa maandalizi ya maonesho mengine ambayo ni ya 45 yatakayofanyika hapa hapa kuanzia tarehe 28 mwezi wa 6 hadi tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2021. Karibuni sana. Ninawashukuru pia ninyi wa vyombo vya habari kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya ya kuyatangaza maonesho haya kwa siku hizi 13. Tumepata taarifa kila mahali, kila banda, kwa kazi nzuri mlioifanya waandishi wa habari. Tunawaomba muendelee na moyo huu. Asanteni sana.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante.
Ndio.
Kwa neno moja tu, Rais wa TCCIA, tueleze kwa kifupi tu kuhusu ushiriki wa TCCIA kwenye maonyesho kwa kifupi sana.
No, ushiriki wa TCCIA kwenye haya maonyesho ni muhimu kwa sababu sisi hatuji tu kushiriki, lakini dhana kubwa ni kwamba tunakuja hapa kuhakikisha kwamba tunawa sensitize wafanya biashara wetu waweze kufanya biashara katika namna ambayo biashara iwe endelevu, biashara iweze kukua, biashara kesho iweze nayo kuvuka mipaka, wakati huo ikisaidia serikali katika masuala ya kulipa kodi, lakini pia kuboresha hali zao ya kimaisha. Na mfano kama juzi nilitembelea haya maonyesho rasmi kama rais wa TCCIA, nilikuja hapa nikifuatana mabalozi 6 kutoka Urusi, kutoka Pakistan, kutoka Misri, kutoka Uturuki, kutoka Kenya, kutoka Uganda. Kwa hiyo ilikuwa ni swala ambalo lilikuwa ni zuri kwa sababu waliweza kuona hali halisi maendeleo ya bidhaa zetu na kwa watengenezaji wetu, ili tuweze kuona namna tunavyoweza kushirikiana. Na mimi niliridhika. Kwa hiyo nizidi kusema tu kwamba tutaendelea kushirikiana na TanTrade na sekta binafsi kwa ujumla ili kuyaboresha zaidi kwa ajili ya kupata mafanikio zaidi.
Asante sana.
Congratulations kwa president wetu. Big up.
Huku tunatembea, wapenzi watazamaji, hapa na mwenyekiti wa bodi ya TanTrade atanitambulisha jina.
Naitwa Mwanza Kamata.
Mheshimiwa Mwanza Kamata, hebu tueleze kidogo maonyesho yamemalizika kwa mafanikio licha ya changamoto ya COVID. Ni nini unadhani kimesababisha watu wakajitokeza wengi kuliko mwaka jana ile siku ya tarehe 7?
Nadhani moja ni mazoea na mapenzi ya watu kuja katika haya maonesho, kwa sababu kila wakati wanapokuja wanakuta kuna vitu vipya na wanahamasika kuendelea kuja. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba kumekuwa na kipindi ambacho watu wamesikia vionjo vipya ambavyo vilikuwepo katika maonesho haya, na hususan kwa vijana nadhani wengi sana walivutiwa na kuwepo na banda maalum la wasanii ambalo mara ya kwanza kushiriki. Kwa hivyo nadhani hao pia wameleta mchango mkubwa na hamasa kubwa ya watu kuja. Lakini hiyo haisemi kwa nini siku ya Saba Saba watu wamekuwa wengi kwa kawaida kuliko siku nyingine yoyote. Kwa hiyo pengine watu kuna yale mazoea ya toka enzi na enzi ambayo watu, kwa kumbukumbu zangu, watu siku ya Saba Saba ilikuwa ni siku mahususi ya kufanya shamra shamra na sherehe mbalimbali kwa sababu ya kisiku umuhimu wa siku yenyewe. Kwa hivyo inawezekana kabisa pia kwamba kwa sababu ya historia hiyo watu bado wamejenga mazoea ya siku ya Saba Saba kuja kufanya matembezi kwa wingi kuliko siku zozote za maonyesho.
Wapenzi watazamaji, hata mimi mtangazaji wenu Pascal Mayalla nimefarijika sana baada ya kupata taarifa kwamba nimerudi kwenye maonyesho ya Saba Saba. Licha ya kuwepo kwa changamoto ya COVID, tumefanya kazi nzuri ya kuyatangaza, na Saba Saba ya mwaka huu watu waliojitokeza ni wengi kuliko Saba Saba ya mwaka jana. Kwa hiyo matangazo pia kwa namna moja ama nyingine yanasaidia. Jamani, asanteni sana.
Asante sana.
Asante sana jamani. Nawashukuru sana. Yes. Watazamaji, na kwa vile hiki ni kipindi cha mwisho, sio vibaya mkajua kikosi kazi cha PPR kilikuwa kina wakina nani. Nashika tu.
Mimi naitwa David Msagati, ni mtu wa logistics.
Naitwa Mohamed Namkape, mtu wa digital camera.
Mimi naitwa Nelly Matei, afisa utawala.
Basi japo ka kikosi kenyewe ni kadogo, lakini kanapiga kazi kubwa, na yuko jamaa anaitwa Emmanuel Mwingira, balozi, yeye yuko kule kwenye kamera. Mimi naitwa Pascal Mayalla. Natoa shukrani zangu za dhati kukamilisha maonyesho haya ya Saba Saba. Shukrani za kwanza zinaenda kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maofisa wote wa serikali, wakurugenzi wote na wateule wote wa rais, mjue mnafanya kazi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa basi, kwa vile ofisi zenu zinafanya kazi nzuri, karibu idara zote, taasisi zote za umma zinafanya kazi nzuri, na utaratibu wa serikali ni kufanya kazi kwa madokezo na mafaili na makabrasha. Yale mazuri mnayofanya mnayaandika kwenye yale madokezo na kwenye zile taarifa, na mnaweka kwenye makabrasha, mnaweka kwenye mashelf. Mtu akiuliza anaondolewa, anaonyeshwa. Watanzania tunapoelekea katika uchaguzi hawataki kujua vitu vya kwenye makabrasha wala kwenye madokezo wala kwenye mafaili wala kwenye shelf. Watanzania wanataka kuona yale mazuri ambayo mnayafanya. Sasa sisi watu wa PPR baada ya kumalizika Saba Saba tunayatangaza yale mazuri ya taasisi za umma ili Watanzania waone wateule wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wamefanya nini kwenye taasisi zao. Kwa hiyo angalia namba hii unayoiona, tupigie simu, tuite kwenye taasisi yako kutangaza, sio mpaka Saba Saba. Tuje tuwatangazie Watanzania waone mazuri ambayo serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inafanya. Na kukamilisha kipindi chetu hiki, natoa shukrani za dhati kabisa kwanza kwa uongozi wa wizara yetu ya Habari na Utamaduni, Dr. Abbas na timu yako pale Maelezo, Patrick Kipangula, Lilian Shirima, kwa kuwezesha kampuni ya PPR kurudi tena ndani ya Saba Saba. Shukrani za pili ni kwa wale wamiliki wa vituo vya televisheni mbalimbali ambao wametangaza na sisi Wakiongozwa na Dr. Ayub Rioba wa TBC. Tatu, nawashukuru sana wale ambao mmetangaza na mimi Pascal Mayalla kwenye kipindi changu, wadau wangu wakubwa ambao wametangaza na mimi. Kwa kumalizia, naomba sasa tukutane kwenye 88 baada ya Saba Saba na PPR, tunawaletea 88 na PPR. Kwa niaba ya uongozi wa Mamlaka ya Biashara Tanzania TanTrade, timu yangu ya PPR, Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.